Mzee wangu, umepata kushuhudia mchezo dakika 90 dimba la Jamhuri, dimba ambalo Simba Sports wameamua kuchagua kuwa uwanja wao nyumbani, lakini mchezo wao wa kwanza katika uwanja huu wanaambulia kupoteza. Mzee wangu, kipi umeondoka nacho katika uwanja huu wa Jamhuri Morogoro?
Kwanza kwa majina naitwa Shabani Kamwe.
Naam mzee wangu.
Mzazi wake na Ally Kamwe.
Kamwe, naam.
Yeah. Mpira wa matokeo katili. Leo lala kuongea sina. Sikutegemea kukutana na haya. Ila uzembe ni wachezaji wetu wenyewe. Wameonyesha uzembe. Kama goli la kwanza ni la kijinga. Sio goli la kufungwa kipa professional, sio goli la kufungwa kipa ambaye anaitwa Tanzania One. Lakini kwa kuwa ndo wameamua iwe hivyo, hatuna jinsi, lakini tunaumia. Tunaumia sana. Yaani tunaumia. Huwezi kuja, hatukatae kufungwa, kufungwa ni sehemu ya mchezo. Lakini umefungwaje? Hakuna kufungwa kwa hali kama hii. Kwa hiyo matokeo tuyakubali. Hiyo ndio hali halisi.
Umezungumzia madhaifu ambayo umeyaona kiwanjani. Unadhani yametokana na nini, na wakati kikosi hiki hiki hakina utofauti na kile ambacho kilicheza kwa Jwaneng na kapata ushindi mnono?
Tatizo la Simba ni moja. Tunakuwa na tabia kujisahau. Baada ya goli 6 zile za Jwaneng tumeshajiona tumemaliza. Kwa hiyo kila timu itakayokuja ina uwezo, tunaweza kuifanya chochote. Lakini tumesahau kwamba mpira ni mchezo wa watu 22, ni mchezo wenye matokeo ya kikatili. Ukatili ni kama huo.
Kwa kuna namna ambayo Simba inatakiwa kuweka umakini hususan wanapokutana wao kwa wao ligi ya ndani.
Of course imeshakuwa tabia yao sasa hivi. Kwa hiyo naona kama ni mazoea tu. Yaani naona kama ni mazoea. Wakishafanya vizuri kwenye mechi kubwa wanadharau mechi ndogo. Kwa hiyo mimi naona kama ni mazoea, hata sina naweza kuweza kuongea zaidi.
Tofauti sasa ya alama 7 zilikuwa 4, sasa ni 7. Mbio za ubingwa zinaonekana tena kwa Simba Sports au matumaini ni kama bado mnaendelea kuyazika hivi?
Tunajizika na mikono yetu wenyewe. Yaani tunajizika sisi wenyewe. Sidhani kama kwa mpinzani wetu wa karibu anaweza akafanya upumbavu kama huu wa kutuacha tumsogelee tena. Hii ndio naona kama ndio safari imeanza kuondoka hivyo.
Kuna lolote unalo mzee wangu la kuambia wachezaji ambao unaona mengi kutoka kwao, ikiwa Benchika alikuwa ni kocha ambaye anaonekana kuwa na safari ya matumaini ya kuifikisha Simba kwenye kilele cha ubingwa ambacho wana Simba wamepoteza kwa msimu miwili, lakini sasa ni kama safari inaenda, jahazi linaenda ubeni ubeni.
Napenda kuambia kwanza, wanaumiza mashabiki moja, pili wanawavunja moyo hata viongozi wao, tatu kama wanacheza mpira kwa maagizo basi hakuna sababu ya kuwepo Simba. Neri anajiona kwamba Simba imemchosha aondoke tu, hamna sababu ya kucheza michezo kama hii.
Mimi nikushukuru. Safari inaanza sasa hivi kurejea Dar es Salaam au inabidi upumzike kidogo?
Baada ya lisali moja naondoka.
Morogoro imekuwa chungu tena.
Haifai hata kula siwezi, naomba inatosha.
Shukrani.